Sisi matamanio yetu ni kuona hapa production inarejea haraka. Production kurejea haraka maana yake mfanyakazi atarudi kufanya kazi. Mfanyakazi anaporudi kufanya kazi maana yake vile vile mtazalisha. Mkizalisha maana yake sukari itapatikana. Kwa hiyo natamani kuona kwamba uchunguzi huu ukamilike haraka ili kama kuna provisional report iweze kutolewa, na baada ya provisional report kutolewa basi tuone namna gani mwekezaji naye aweze kuanza utaratibu wa kurudi kuzalisha katika kiwanda hichi ili watu wa Tanzania wengine na wafanyakazi kwa ujumla waweze kurudi kazini na uzalishaji ukaendelea. Lakini vile vile mmeona umuhimu, bahati nzuri na mmiliki wa kiwanda na top management ipo, mmeona umuhimu wa kuwa wanachama pia wa WCF, wa kuwa wanachama wa OSHA. Kwa maana WCF ipo na itaangalia wale waliobaki, wapendwa wao waliofariki, wa familia zilizobaki ni namna gani zinakuwa compensated. Taasisi ya WCF imekuwa hapa na itakuwa bega kwa bega na wanafamilia katika kuona ni namna gani wanakuwa compensated. Kama familia bado watoto ni wadogo, basi wawe na uhakika wa kuendelea na masomo yao. Kama bado familia ilikuwa ina mambo mawili matatu wanataka kuyakamilisha na walikuwa wanamtegemea mpendwa wao aweze kufanya kazi na kuyakamilisha, basi taasisi yetu ya WCF iko hapo. Leo nimeambatana na mkurugenzi mkuu na timu yake ipo hapa. Kwa hiyo wataona ni namna gani kwa hizi familia ambazo zimepoteza maisha yao hapa mahala pa kazi zinakuwa zinapata fidia stahiki nje ya ule utaratibu mliojiwekea nyinyi kama waajiri. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa waajiri mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatambulika na taasisi zetu hizi za WCF, lakini vile vile taasisi ya OSHA.
Timu yetu isha kuchukua particulars za kwanza za kuhakikisha kwamba baada ya hapa tunaanza kufuatilia na kuchakata fidia kwa wale walioachwa, wawe ni wenza au ni watoto wa hao waliotangulia mbele ya haki.
Ndio.
Kwa awamu ya kwanza tumejenga bwelo.
Ndio.
Awamu ya pili mwaka huu tena tunaanza kujenga hii eneo hili.
Ndio.
Linahamia kule na kwenye tangi jekundu.
Ndio.
Ndio ujenzi unaenda Kule nyuma.
kule nyuma kule.
Kwa hiyo kama ulivyosema inakuwa mbali na watu.
Ndio.
Tulichokuwa tumekusudia ndio tunakuja kujenga hii ni megawati 15 sasa hivi baada ya upgrade.
Ndio.
Tunaenda kuweka megawati 30 kule nyuma. Kwa hiyo yote inahamia huko nyuma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.